Taarifa zilizopo hivi sasa ni kwa mara nyingine tena mchezaji Feisal Salum Feitoto amefika kwenye ofisi za TFF jijini Dar es Salaam kuwasilisha ombi ya kulitaka shirikisho hilo la soka kuvunja mkataba wake na Yanga, ikiwa ni siku chache zimepita tangu shauri lake litupiliwe mbali. Feisal amefika TFF akiwa ameongozana na mwakilishi wake ambaye ni Jasmine Razaki, wakiwa na barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Huyu Jasmine amewahi kuisaidia wachezaji mbalimbali akiwemo Simon Msuva alipokuwa na ishu ya mgogoro wa kimkataba na klabu yake ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Mara hii ni kwamba wamekubali sasa kwamba Feisal alikiuka taratibu za kuvunja mkataba, na ndio maana wameona si haki yake mwenyewe kujivunjia mkataba, bali taratibu ambazo zipo zinaweza zikamvunjia mkataba kwa maana ya shirikisho.
Ya, unajua ni kuendelea kwa maana ya kutafuta haki na kuna namna ya kuitafuta haki. Sasa inapokosekana ile njia ya kujua namna gani ambapo unaweza ukaipata haki yako, hapo ndipo mtu anaweza akaingia sehemu ambayo sio sawa. Kwa hiyo kwa taratibu za mwanzo ambazo Feisal alijaribu kuzifanya zilishindwa kutoa ule mwanga ambao yeye alikuwa anauhitaji. Na ukiangalia dhamira ya Feisal ni juu ya kuvunja mkataba na Yanga, ndio dhamira yake ya msingi. Ndio maana ukiangalia Yanga walioshauri ambalo walienda kulifungua ni kuvunjwa kwa mkataba bila kufata taratibu ambazo Yanga wao wenyewe walikuwa wanaamini hizo nafasi ya kufuatwa. Na baada ya hapo Yanga walishinda shauri lile la kwanza, lakini baada ya review, kwa maana marejeo ya kile ambacho kiliamuliwa hapo awali, Fei hakuridhishwa nacho na akawa na wawakilishi wengine mpaka tumemshuhudia Fatuma Karume. Lakini mwisho wa siku kamati imetupilia mbali shauri lile, maana yake bado Yanga walikuwa wako sahihi kwa kile ambacho walikuwa wamekifikisha mbele ya kamati. Kwa hiyo ambacho Fei amekifanya kwa siku ya leo, naamini inawezekana ikawa ni sehemu pia hata ya ushauri, kwa sababu kuna maelezo ambayo walisema baina ya pande zote mbili watapewa. Yawezekana baada ya review sasa ile taarifa au ile nakala iliyotolewa imetoa ushauri kwamba bwana, kwa kuwa sasa wewe unahitaji kuvunja mkataba na Yanga, moja ya ushauri ambao tunaweza tukautoa ni wewe uwasilishe maombi kwa TFF. Na TFF wamewasilishiwa maombi, sio kwamba wao ndio wataamua moja kwa moja kwamba huu mkataba tunauvunja. Hapana, lazima maeneo yote matatu yawepo, awepo Yanga ambaye ndiye taasisi, awepo Feisal, awepo na TFF. Maana yake TFF itawasiliana na Yanga, umeona, itaambia bwana kuna ombi la hivi na hivi, afu Yanga watatoa nini kifanyike hapo mbele, kwa maana tukae sasa na huyo anayehitaji ili swala, kwa maana ya Feisal, wakubaliane, na mwisho wa siku wakishakubaliana ndo kuna ile kauli ambayo mara nyingi huwa zikitolewa taarifa za mikataba kuvunjwa, tunasema kwa makubaliano ya pande zote mbili tunamtakia kila la heri huko aendapo. Mara nyingi hiyo sentence huwa inatumika katika nyakati nyingi sana. Tunashuhudia simu, tumeshuhudia Dejan na Simba. Kuna baadhi ya vipengele wao wenyewe walisema havijafikiwa na nini, na mwisho wa siku ikatolewa taarifa na mambo akaenda kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni hatua nzuri, na naamini hatua kama hii ingefanyika toka mwaka jana ambapo ndio hili jambo lilikuwa limetokea. Sasa hivi ingekuwa nazungumza vitu vingine, yani ingekuwa tayari, kwa sababu Yanga wanachotakiwa kukifanya ni kuonyesha njia tu kwamba sisi tunahitaji hiki kifanyike ili jambo liweze kuisha.
Kwa maana hiyo, hii ni njia sahihi ya kumuona Feisal sasa anaondoka Yanga.
Yeah, kabisa, kwa sababu unajua Feisal moyo wake upo Yanga, hiyo iko wazi, na ikithibitisho hicho ni baada ya kuomba review. Maana yake kile kilichotokea mwanzo, Yanga baada ya kushinda shauri lile, CEO Henry Mtine alimwandikia barua arejee kambini kujumuika na wenzake, na barua mfiko kwenye mitandao uliweza kuiona, lakini hakuweza kurejea, akaenda kuomba review. Maana yake hakuridhishwa na yale ambayo yalitokea mwanzo, kwa maana alikuwa anaamini kuna kitu bora zaidi ambacho anaweza kukipata na si kingine ni yeye kutokuwa sehemu ya Yanga na kuelekea katika maisha mengine mapya. Kwa hiyo katika mazingira hayo unaona kabisa hii njia mimi binafsi naona ni nzuri kwake na ni hatua ambayo inakuwa bora ya namna ambavyo ameamua sasa kukataa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa kufuata taratibu. Na katika kila jambo ambalo utakuwa unaliendea kwenye maisha tu hata ya kawaida, ukifuata ule utaratibu ambao unahitajika, kila kitu kwako kitakuwa kiko sawa, kwa sababu utaelekezwa namna ambavyo taratibu zinahitaji kufanyika na Mwisho wa siku uweze kupata kile ambacho ni bora kwa mazingira ambayo wewe uko nayo kwa huo wakati.
Mara hii ameenda na wakili mwingine, maanake ni kwamba wale wengine amewaweka kando na kuwa na wakili mwingine ambaye ameona huyu sasa ni sahihi kumsaidia katika hili.
Unajua pia ni kutokana na mwendelezo. Maanake ukiangalia shauri lilivyoanza hapa juzi na leo ni mazingira matatu tofauti. Mwanzo walikuwa wameenda kupeleka hoja juu ya kile ambacho sasa wale wa mwanzo walishindwa kumsaidia, maanake unabidi uongeze nguvu. Unajua unapoongeza nguvu maanake ulienda kuongeza hoja zingine na ndo wakaja kina Karume. Baada ya hapo leo unaenda kutengeneza taswira nyingine pia ya kupeleka maombi ya kuvunja mkataba, na mwisho wa siku wewe unahitaji upate haki kwa namna ambavyo wewe unaona hii ni haki yangu, lakini kuna mazingira lazima ufuate hizo taratibu na kuna watu wa kukuonyesha njia. Kwa hiyo mimi naamini kwa hii ya leo ni sahihi kwa upande wake, kwa maana kuongeza mtu mwingine, na kwa sababu hii pia ni ombi, maana yake ukishatuma ombi TFF wao watatoa nini cha mbele ambacho kinafuata, na mwisho wa siku naamini kila kitu kitaenda kama namna ambavyo inahitajika.
Unaweza ukawa ni mchakato ambao utachukua muda mrefu ama unaweza ukawa ni mchakato wa muda mfupi.
Huu sio mchakato wa muda mrefu, kwa sababu hapo hakuna jambo ambalo linajadiliwa. Yeye amewasilisha ombi la kuvunja mkataba. Kwa hiyo itapitiwa ombi lake na TFF watakachokifanya ni kuwasiliana na Yanga. Bwana, kuna ombi la mchezaji wenu la kuvunja mkataba baina yenu na yeye, na huo mkataba TFF wanao. Kwa hiyo TFF wanachokihitaji hapo ni kwa maana ya Yanga watatoa sasa mwelekeo, wana ndio huyo ni mchezaji wetu, ana mkataba mpaka kwa mwaka fulani, kama namna ambavyo wenyewe mmeaddress, kwa sababu TFF mikataba hiyo wanayo na wanajua unaisha lini na ulianza lini. Kwa hiyo sasa wao kama Yanga watatoa sasa na wao suggestions zao juu ya kile ambacho Feisal amekiomba, kwa kuwa huyo ameomba tuvunje mkataba bwana, thamani ya mkataba wa huyo kijana ni kiasi hichi hapa, akifanikisha kukilipa basi Yanga wataachana, kwa sababu hata Yanga wenyewe pia kuna wachezaji walioachana nao hivi karibuni kwa kuwavunjia wao mikataba. Yaani Yanga ndo wamepeleka ombi, kina Bigirimana wao ndo wamepeleka ombi, tunahitaji kuvunja mkataba na huyu mchezaji. Upande wa mchezaji wanakaa naye chini, bwana ndio basi mkivunja huu mkataba ni kwa kiasi fulani hivi na hivi, sawa, makubaliano pande zote mbili, mwisho wa siku jambo linaenda sawa. Sasa kama Yanga wameshakuwa sehemu ya kuwavunjia mikataba wachezaji kwa mara kadhaa, hapa tumeshuhudia hata msimu uliopita aliondoka Carlinhos kama unakumbuka sawa sawa ile. Sasa kama wameshakuwa kwenye hiyo situation ya kuwavunjia wachezaji mikataba na wakalipa kulingana na mkataba unavyoelekeza, wao hawawezi kuwa na ugumu, mchezaji si ndo amehitaji. Kikubwa ni makubaliano, na ndicho ambacho Yanga walikuwa wanakihitaji katika hii issue. Yaani Yanga hawakuwa wanahitaji chochote.
Taratibu ufuatwe.
Yanga walichokuwa wanahitaji wao tu ni makubaliano, yani wote tukae chini tuzungumze, mutual agreements, yani makubaliano ya pamoja, kwa makubaliano ambayo yataafikiwa na kila pande, ili mradi hakuna upande ambao utakaoondoka ukasema sikupewa haki ambayo nilikuwa naistahili. Ni kitu ambacho Feisal mwanzo hakujaribu kukifanyia kazi, na ukiangalia yeye alijaribu kutumia njia zingine. Sasa mwisho wa siku kuna vitu vingi utaanza kujiuliza, waliomshauri mwanzo, kama imefikia hatua yeye amewasilisha ombi TFF la kutaka kuvunja mkataba na Yanga, ina maana waliomshauri mwanzo walimdanganya, walikuwa hawajui pia nini ambacho wanajaribu kukifanya, walikuwa wapo kwenye njia labda ya kumpotezea muda, ama hawakuwa wanathamini kile kiwango ambacho uko nacho, kwa sababu wamecheza na karia yake kwa huu muda ambao wameutumia. Kwa sababu ukiangalia Yanga walitoa taarifa yao mwanzo kabisa mara baada ya Feisal kuaga, walitoa ile taarifa na wakaonyesha mwelekeo wao ni upi, lakini upande wa Feisal hawakujaribu kuonyesha kupita njia moja na Yanga. Sasa kwa hiki ambacho Feisal leo anakifanya, maana yake anaonyesha huku nyuma hawa ambao walijaribu kumshawishi mpaka pale walipofika walimpotosha, na mwisho wa siku wameweza kumpotezea muda. Ni vitu ambavyo sasa unaweza kutengeneza nafasi ya kujiuliza, na mwisho wa siku usipate majibu ya haraka haraka, na unaona kabisa mwelekeo ulikuwa ni yeye, kama namna ambavyo tuliwahi kuzungumza toka hapo mwanzo. Na tangu hii issue inaanza niliwahi kuzungumza na wewe Emmanuel Charles kwa maana ya juu ya issue ya wasimamizi. Wasimamizi wanatakiwa kujua kwa usahihi mkubwa sana haya mambo namna ambavyo yatakiwa kwenda, kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha ya watu na ni sehemu ambayo watu wanaingiza pesa kutokana na namna ambavyo wao wanacheza.
Na mwisho siku umeona kwamba mambo ya kwanza kwenda kasi si sahihi.
Yeah, kwa sababu unajua kasi unaenda kufanya nini? Yaani so utaenda kulalamikia mkataba ambao yani wewe utaenda kulalamika kwamba ulifuata taratibu za kuvunja huo mkataba wakati hukuzifuata. Na kiashiria cha kwamba taratibu hazikufuatwa ni hiki ambacho leo Feisal upande wake umekifanya. Wameenda kupeleka maombi ya kuvunja nini? Mkataba. Kama kweli wangekuwa wanaamini walizifuata hizo taratibu, wangeenda kasi. Ushashindwa mara mbili kwenye kitu kile kile ambacho ulikuwa unakipigania, maana yake lazima utafute njia nyingine ambayo itakuwa ni sahihi. Kama ingekuwa bado wanaamini hawakutendewa haki, wangeenda kasi. Na ukiangalia kwenda kasi, mchakato wake na vitu vingine vingi, utachukua muda, na mwisho wa siku kwa hii ambayo limeonekana hapa sasa hivi ndio ambalo lingekuwa na nafasi ya kwenda kutokea huko pia, na mwisho wa siku ungeangukia pua, kwa maana ya ungepoteza muda, ungepoteza pesa, na mwisho wa siku Yanga wangeingia kwenye faida ya kulipwa fidia, na wewe mwenyewe pia ungeingia kwenye hukumu labda ya kufungiwa, na kwa hiyo mambo yangezidi kuwa mengi tofauti na namna ambavyo ilivyotakiwa kuwa. Kwa hiyo Feisal kwa kufuata hii taratibu ya kuvunja mkataba, mimi naona imekuwa ni sahihi kwa upande wake.
Sawa kabisa namna hiyo, update hizo za kimichezo tukiangazia na taratibu hizo ambazo mara hii ameamua kuzifuata Feisal Salum na kuomba kuvunja mkataba wake ndani ya Yanga. Mara hii ni katika viunga vya shirikisho la soka Tanzania TFF. Kama ambavyo tumezungumza hivyo, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.